Niache.
Hamna. Malkia kanituma nikufuate, kwa hiyo itakuwa haipendezi mimi nikirudi mwenyewe tu, nakuomba.
Nimekwambia sitaki, nimekwambia sitaki, ondoka. Mama. Nikuta mimi na mawazo yangu hapa mama kitu gani? Nenda huko malkia wako wewe.
Ehe, mbona unarudi peke yako tu? Nimekuwa wapi?
Tunu, kuna kitu kaniagiza malkia wangu.
Kitu gani hicho?
Kuna kitu naenda kumchukulia kinywaji na kwa wote kule.
Nenda kachukua, fanya haraka basi.
Sawa malkia.
Sipendi kumwacha peke yake mwanangu. Tunu mwanangu,
Be mama.
utaishi maisha ya upweke mpaka lini? Na nakuona unahuzunika wakati wazazi wako si tupo hapa. Unakosa nini hasa mwanangu? Mbona unakuwa hivyo? Jichanganye basi na marafiki zako.
Mama, hujui jinsi gani naumia. Kuna kitu kimenikaa moyoni.
Kitu gani hicho mwanangu?
Mama, namwaza sana Fikiri.
Mwanangu, usipate shida sana. Hata mimi mzazi wako, mama yako ni enzi kipindi baba yako ananikimbia, yaani nisipomuona nilikuwa nakosa furaha sana. Nilikuwa natamani muda wote niko naye, lakini mwanangu, mwisho wa siku tukafikia mwafaka na bado ninaye baba yako. Kwa hiyo mwanangu, wewe ondoa shaka, kwa hiyo fikiri utakuwa naye, mambo yote yataenda sawa tu mwanangu.
Mama.
Kweli jichanganye tu na marafiki yako, kuwa na amani.
Sawa.
Kaniletea kinywaji.
Ya Mkulupela.
Malkia,
Abe.
njoo nje mara moja.
Kituli.
Ya Mkulupela.
Kituli.
Ya Mkulu Mpela.
Tunu mwanangu, kwa nini unafagia wakati kijakazi yako yupo hapa?
Be mama. Ah, mama, nimeamua tu mwenyewe kufagia, nimemkumbuka sana Fikiri. Nikaona bora nifanye usafi kwenye jengo lake ambalo alikuwa anaishi.
Sawa mwanangu.
Tangazo, tangazo, tangazo la falme ya Mayanga. Wanakijiji wote wa Mayanga, mfalme anakutangazieni kesho kutwa kutakuwa na sherehe ya mwanawe kipenzi. Kwa hiyo anakukaribisheni wananchi, tujumuike wote katika falme ya Mayanga.
Kituli.
Ya Mkulu Mpela. Mke wangu Malkia,
Abe mume wangu.
siku za hivi karibuni ndugu yangu Tulumba anatarajia kufika hapa katika ufalme wetu. Nachokomba kuwa makini sana na yule ndugu yangu, asije akanipindua, maana yule mjanja sana, unafahamu hilo. Basi atakapofika hapa kuwa naye makini sana, ili asije akafanya kile kitu ambacho anakidhamiria. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa sana mume wangu.
Ndio.
Amini nitajitahidi sana, nitakuwa makini. Kwa hilo tu mume wangu, ondoa shaka.
Basi nitashukuru sana kama utaendelea kuwa pamoja na mimi mke wangu.
Sawa, sitakuangusha.
Nashukuru. Duniani, dunia kuna watu tofauti. Sio kila anayekuchekea ndiye anayekupenda. Na wengine wanakuchekea wanatafuta njia kuu ya kumaliza.
Kituli.
Ya Mkulu Mpela.
Baba, naomba niruhusu niende kwenye sherehe ya Fikiri.
Nao mwanangu. Sherehe ya Fikiri?
Ndiyo.
Sio nikuruhusu mwanangu. Tambua wewe ni mtoto pekee katika falme yangu. Ukiondoka wewe sitakuwa na faraja. Wewe ni kama ua moyoni mwangu. Kwa hiyo ukiondoka nitakosa faraja mwanangu. Nakuomba ubaki hapo.
Mama, ongea na baba niruhusu.
Mume wangu,
Na mke wangu.
mwache mtoto aende. Tambua yule Fikiri tumeishi naye kwa muda mrefu sana.
Natambua.
Na tumeishi naye vizuri tu. Kwa mwache mtoto aende.
Sana kweli. Sasa basi mwanangu tu. Maelezo yote atakupatia mama yako baadaye, sawa?
Sawa baba.
Basi baadaye tutakutana naye tutamwelekeza mke wangu.
Sawa. Asanteni.
Kwa hiyo kaka, mipango yangu kule imekaa vizuri, sawa eh?
Ndio.
Ila sasa mipango kama imekaa vizuri sana, ipo siku nitakutoa uje kule
Safi sana. Tunu.
Baba.
Nakuomba mara moja. Kwa hiyo mimi nahitaji uje katika mgodi uendeleze mgodi wa chuma kule.
ili mambo yangu yafeli.
Kituli.
Ya Mkulu Mpela. Mwanangu Tunu.
Be baba.
Vipi safari yako, umerudi salama?
Nimerudi salama, nashukuru. Nchi ya Mayanga baba ni nzuri.
Na umeonaje mazingira ya kule na juu ya sherehe, umefurahia tena?
Nimeifurahia. Mfalme Alamu anapendwa na wananchi wake. Pia Fikiri nimeona akiwa na furaha sana baba, japokuwa sikuwahi kuongea naye.
Ah, inapendeza sana. Sawa, waweza kwenda.
Haya sawa.
Hivi kaka, unataka mipango yangu kule ifeli au?
Sina maana hiyo. Ila nihitaji tuwe bega bega kwa bega mimi na wewe.
Hapana, hiyo sihitaji. Hii falme haiwezekani kuwa na watu wawili, mabeberu wawili hawakai pamoja.
Hivi ndugu yangu, mbona uko na mambo ya kitoto?
Kitoto? Kitoto kivipi kaka?
Wewe unahitaji wewe bega kwa bega na mimi na sio kwenda huko mbali. Kwa nini usikae pamoja na mimi hapa nyumbani?
Kitu ambacho kitawezekana kukaa hapa madume wawili, haiwezekani.
Kwa nini isiwezekana?
Hakitawezekana kwa sababu za msingi mbili. Sawa eh?
Ya kwanza.
Cha kwanza, haiwezekani wewe uwe unamiliki kiti cha enzi cha ufalme hapa na mimi nije nimiliki kiti hiko, kitu ambacho hakitawezekana kamwe. Sawa kaka?
Sawa, lakini sio kitu kizuri. Sawa, nikuelewa. Lakini nipenda sana tuwe pamoja ndugu yangu.
Ah,
Ndugu yangu Tulumba, wewe ni ndugu yangu wa pekee sana.
kaka, sitaki.
Sawa.
Kituli.
Ya Mkulu Mpela. Hebu niambie, umegundua nini baada ya kufanya upelelezi katika ufalme wa Hanam?
Kule nilivyoenda nimekuta mazingira yako vizuri, lakini baada ya uchunguzi wangu yule mfalme anapendwa sana na watu, lakini nilichogundua yule mtoto wa mfalme anataka ajenge karakana.
Karakana?
Ndio.
Aha. Asante sana. Tayari nimefurahi. Na nakupongeza sana kwa upelelezi mzuri ambao umeufanya.
Tuli.
Ya Mkulu Mpela.
Litembo.
Naam, mkuu.
Unakumbuka aliyokuweka kwenye ile nafasi pale?
Ni wewe mkuu ulioniweka.
Ni mimi.
Ndio.
Sasa ninachokuomba, siri iwe ya watu wawili.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio mkuu.
Pale au katika falme ile.
Ndio.
Sawa?
Ndio mkuu.
Nataka nimpindue kaka yangu, niwe mimi madarakani. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Na nikishampindua kaka, basi wewe utakuwa mtu mkubwa sana kwao.
Hilo halina tatizo. Itafanyika kazi kadiri iwezekanavyo.
Andaa jeshi mapema ili kuamini
Sawa sawa mkuu.
na kutegemea sana Bwana Litembo.
Nitalifanyia kazi. Asante sana. Hilo limefika.
Limefika.
Nikuondoe hofu, nitalifanyia kazi.
Tunavyonijua mambo yangu, yani sitaki mtu yoyote ayajue kabisa.
Yaani kama umetokea kuniamini mimi, basi endelea kuniamini.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia, siri ya watu wawili.
Wawili.
Andaa jeshi likuamini, siri ibaki kuwa siri.
Haina shida. Hilo bwana nikuondoe hofu. Hilo limeisha. Limeisha kabisa bosi wangu. Kama umeniamini, basi endelea kuniamini. Nitalifanyia kazi na utafurahi pia. Nitatafuta wanajeshi watalifanyia kazi. Nitatafuta wale atakayeniamini mimi na nitajiaminisha kwao na wao waniamini mimi. Kwa nitafanya kazi hadi.
Sawa sawa, hilo nimependa.
Asante sana. Mimi nashukuru.
Nimependa sana.
Nashukuru. Usiwe na hofu kuhusu hilo.
Haya basi, kama nilivyokuagiza.
Hilo halina shida. Nitalifanyia kazi baba.
Sawa sawa.
Asante sana. Haina shida mkuu.
Mayanga,
Pambone.
karibu mtukufu mfalme.
Asante sana. Mwanao Badili nimemkuta.
Umemkuta yupo ndani.
Basi naomba uniitie.
Badili mwanangu, Badili mwanangu.
Mama, mimi hapa.
Hey, unaitwa nje huku.
Karibu mfalme. Mayanga,
Pambone. Vipi, mbona jana hujawahi kwenye sherehe? Sijakuona kabisa.
jana nilikuwa najisikia vibaya kidogo, yani tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Ila nilitamani na mimi niungane na jamii nzima ya kifalme tuje hapo na mimi tusherehekee pamoja.
Kwa hiyo leo unajisikiaje ulivyoamka?
Leo nashukuru niko vizuri, yani nimeweka dawa kidogo, kwa hiyo niko vizuri, nashukuru, naendelea tu vizuri, nililala tu kupumzika.
Sasa basi mimi nilikuja kukuona tu, maana jana sijakuona nikawa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo nilikuja kukuona. Basi nipo matembezini kidogo.
Asante mtukufu mfalme.
Badili mwanangu,
Naam mama.
Mfalme Anamu ana tabia ya kumtembelea masikini. Naona baadaye utakuwa mtu mkubwa sana.
Hamna tu kawaida mama. Jana pale kulikuwa na sherehe kwa mfalme, kwa hiyo akitaka niende.
Haya sawa, nilikuwa na hofu ya kumuona mfalme hapa.
Sawa mama, usina hilo, sio na hofu kama tu nilivyokuambia.
Mwanangu Fikiri.
Naam baba.
Umefikia wapi zoezi la kufungua karakana?
Baba, Kuna jambo linanitatiza katika kichwa changu. Yaani huwa nalifikiria sana kwa muda mwingi.
Shida ni nini? Kwa sababu malighafi tunayo. Tatizo ni nini? Au hilo jambo nalolizungumzia ni jambo gani?
Baba, nimepata mchumba nahitaji nioe. Ila naomba baba, naomba unipe ruhusa nioe. Naomba unionyeshe ushirikiano wako. Kabla jambo hili naomba nioe baba.
Umepata mchumba. Huyo mchumba ni nani na wa wapi?
Nilipoenda mafunzoni nilimwona binti nzuri sana, nimempenda. Ni mtoto wa Mfalme Mpanga. Anaitwa Tunu. Nimempenda sana baba, nahitaji nimuoe.
Sawa mwanangu, siwezi nikakuzuia hili kwa sababu umefikia umri wa kuoa. Na ninakuahidi nitahakikisha na kusimamia ili zoezi litimie, ili uendelee na majukumu yako mengine.
Nashukuru sana baba kwa jambo hilo.
Asante. Basi mimi nilikuwa na kuulizia hilo tu. Kwa unaweza kaendelea na shughuli zako zingine.
Haya, nashukuru sana, nashukuru.
Mayanga,
Sambone.
Ndugu yangu vipi?
Karibu mwanamfalme.
Asante sana. Naona unapiga silaha hapo.
Natengeneza silaha kidogo.
Mbona mashaka mashaka vipi?
Hamna, kawaida tu.
Mimi nimekuja ndugu yangu hapa na mazungumzo kidogo.
Mazungumzo na mimi? Haya, karibu.
Na hisi ndio Badili. Sababu kila ninapopita, kila kijiji, kila sehemu hakuna mtu asiyekujua wewe kwa ushujaa wako na ujasiri wako.
Sasa mimi nina ushujaa gani ndugu yangu? Mwanamfalme.
Ila anapenda nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba rafiki na wewe.
Nini?
Naomba rafiki na wewe.
Yaani wewe mtoto wa kifalme unaomba urafiki na mimi mtoto wa maskini.
Badili. Ni ajabu kwani?
Hebu kwanza. Au una lengo tofauti na mimi? Wewe ujifunze, yani uwe rafiki na mimi, kwangu utajifunza nini? Utapata nini? Mimi nitakupa nini?
Yangu hata mwenye pesa pia anahitaji msaada kwa maskini.
Sasa mwanamfalme, kwa nini usifanye urafiki na watoto wa kifalme, watoto wa matajiri?
Mimi jambo lilonifanya pale nije kuomba urafiki wewe. Mimi nataka unifundishe kuwinda.
Sasa mwanamfalme, kama swala la kuwinda, wewe pale babako ni mfalme, ana jeshi kubwa sana. Anaweza kukufundisha kuwinda na mambo mengine. Sasa mimi mwindaji tu wa kawaida. Sio mwanajeshi. Bana, acha kupoteza muda wako bana, nenda kafanye mambo yako ya kifalme, si maskini tuache bana, tufanye mambo yetu.
Usijali Malkia, huu ni wajibu wangu niliofanya, kwani mzee Hanamo au mfalme Hanamo ananiamini sana, na ndiyo maana sikutaka kumwangusha. Huu ni wajibu wangu. Mfalme Hanamo, na kuomba nitoke nafikiri aweze kunisindikiza nyumbani.